أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين، ثم به نشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. ثم قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala ametujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni yale yale ya kudarasishana kitabu chake kitukufu cha Al-Qur'an kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia vikao kama hivi atujaalie kuwa miongoni mwa waja wake waliowema, waja wake watakaoingia katika pepo zake katika siku ya Kiyama. Tukiendelea na darsa zetu, darsa zetu bado zinaendelea katika Suratul Maida, tukiwa katika Masjidu Taqwa hapa Meli Nne. Darsa letu linaendelea katika Suratul Maida, na kwa taufiki ya Allah wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 43, kauli ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wa kaifa yuhakimunaka. Maneno haya Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamkhutubu mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anamwambia wa kaifa yuhakimunaka, vipi Mayahudi wakufanye wewe hakim, vipi Mayahudi wakufanye wewe qadhi. Wa kaifa yuhakimunaka wa indahum taurat, ili hali mbele zao wanacho kitabu cha Taurati. Kitabu cha Taurati min indillahi tabaraka wa taala, fiha, ndani ya hicho kitabu ambacho wamekabidhiwa, fiha hukumu, fiha hudan wa nurun, ndani ya kitabu hicho muna hukumu hizo ambazo wanakuja kukutaka wewe fatwa. Ndani ya kitabu hicho kama watakifata kitawaongoza, kuwapatia radhi za Mola wao. Kuja kwao kutaka uamuzi na fatwa na hukumu kwako sio ujio wa kweli, bali ni katika moja ya istihizai na kejeli. Kaifa, vipi? Allah anashangaa, anauliza, wa kaifa, vipi iwe yuhakimunaka, wakufanye wewe hakim, wa indahumu tauratu, mikononi mwao wana kitabu cha Taurati, fiha hudan, ndani ya kitabu hicho kuna muongozo, wa nurun, ndani ya kitabu hicho kuna muangaza, kuna nuru. Yahakumu biha nabiyuna, mitume wote wa kibani Israila wametoa maamuzi ya hukumu mbalimbali kupitia kitabu cha Taurati. Yahakumu biha nabiyuna, manabii wa kibani Israila, kitabu ambacho kilikuwa ndiyo tegemeo lao za kupatikana hukumu za Allah ni kitabu cha Taurati. Waliwakuwa wakiwahukumu akina nani? Alladhina aslamu, walikuwa wanawahukumu wale ambao wameamini na wamekuwa Waislamu. Kitabu hichi cha Taurati mitume yote waliopita ilikuwa ndiyo munamochukuliwa hukumu. Alladhina aslamu, wanaohukumiwa na hukumu zilizomo ndani ya Taurati ni wale walioslimu. Lilladhina hadu, kwa wale Mayahudi, warabbaniyuna wal ahbar, lakini vile vile na wale watu wa Mungu, wana wazuoni wacha Mungu, na wao vitabu hivyo ndio walikuwa wanapata hukumu za Mwenyezi Mungu katika mambo mbalimbali. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, bimastuhufidhu, kwa sababu hao waliopewa ilmu na hao mitume wao ndio wametakiwa kukihifadhi kitabu hicho Bimastuhfidhu min kitabillahi, kwa sababu wametakiwa kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wakanu alaihi shuhadaa, na wao wamekuwa juu ya kitabu hicho ni mashahidi. Anasema subhanahu wa ta'ala. Hivyo nimeruka. Tayib, yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu warabbaniyun. Subhanallah. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taurat fiha hukmu Allah, ndani ya Taurati muna hukumu za Allah. Thumma yatawallauna, ndiyo Thumma yatawallauna, kisha wanapuuza, kuzipuuza hukumu za Mwenyezi Mungu ziliyomo ndani ya Taurati. Thumma yatawallauna, kisha wanapuuza. Min ba'di dhalika, baada ya kuwa masala hayo yako wazi ndani ya Taurati. Subhana anasema pamoja na kwamba wanakuja kwako kutaka fatwa, wama ulaika bilmu'minin, hao sio waumini. Kama wangelikuwa waumini, Taurati tayari ishawaelezea nini hukumu wanayotakiwa kuhukumiana, lakini madam wanaiacha Taurati wakajidai kujileta kwako, Allah anasema wamahum bimuuminina, watu hao sio waumini. Tayib, Haya ni maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ulaika bilmu'minina ay laisu bimu'minin, hao sio waumini. Liannahum la yu'minuna bikitabihim taurat, wamekosa uaminifu kwa sababu hawaiamini Taurati walioteremshiwa. Liiradhihim anhu, kwa sababu wameipuuza Taurati. Wa an hukumika almuwafiqi lima fihi, na kuzipuuza hukumu zako ambazo zimo ndani ya Taurati. Kwa hivyo watu hao sio waumini. Kwa kukipuuza kitabu cha Taurati, Mayahudi wanapoteza sifa ya imani. Katika sura hiyo hiyo, kwa kuipuuza Qur'ani, watu walioteremshiwa Qur'ani wanapoteza sifa ya imani. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, wama ulaika bilmu'minin. Anasema mwanawazuoni katika kitabu cha tafsiri ya Qur'an kinachoitwa At-Tashil, wa hadha ilzamun lahum, hii ni hoja kwao, lianna man khalafa kitaba Allahi, kwa sababu mtu yoyote atakayekwenda kinyume na maelekezo yaliyokuja katika kitabu cha Allah, wabadalahu, akabadilisha maamuzi yaliyokuja katika kitabu cha Allah, akaamua kutengeneza hukumu na maamuzi yaliyo nje na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fada'awahu al-imani batila, kudai kuwa yeye ni mu'min, madai hayo ni batil. Umeelewa? Katika At-Tashil fi ilmu tanzil anaitafsiri aya hii maana yake, anasema wa hadha ilzamun lahum, hii ni hoja kwao Mayahudi, lianna man khalafa kitaba Allah, kwa sababu anayekwenda kinyume na maelekezo ya kitabu cha Allah, kwa wao Taurati, kwa Manaswara Injili, kwa ummati Muhammadi Qur'ani. Sasa man khalafa kitaba Allahi wabadalahu, akakibadilisha au akazibadilisha hukumu za Allah zilizokuja kupitia vitabu vya Allah, fadaawahu limani, pakamate vizuri hapo madai yake mtu ya kudai yeye muumini, maadamu anakwenda kinyume na yaliyokuja na kitabu cha Allah, anakwenda kinyume na hukumu zilizokuja katika kitabu cha Allah, hata kama anadai yeye kuwa ni muumini, fadaawahu limani batila, madai yake ya kusema yeye ni muumini, hayo ni madai batil, hayaswihi hata kidogo. Ili mtu awe muumini aongozane na vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana sijui hapo? Tumeparejea kwa sababu imani ya madai haikubaliwi, imani ya maneno matupu haikubaliwi. Ili mtu awe muumini ni lazima ashikamane na miongozo na mafunzo yaliyokuja katika vitabu vya Allah. Lakini hukumu za Allah ziko kule, sheria za Allah zimewekwa huko, miongozo ya Allah haifanyi kazi. Alafu kuja kudai mtu kuwa yeye ni muumini, madai hayo ni madai batil, madai ambayo hayana mashiko. Tunakwenda pamoja. Thumma madaha taala taurata, kisha Mwenyezi Mungu akaisifu Taurati biannaha nurun, kwamba Taurati ni kitabu ambacho kwa asili yake kilikuwa ni nuru, mwenye kukifuata anafika salama safari yake.
Nurun wa dhiyaun, na ni muangaza. Faqala subhanahu wa ta'ala, akasema inna anzalna taurata, sisi tumeiteremsha Taurati, fiha, ndani ya hiyo Taurati, hudan, mwenye kuifuata akaifanyia kazi ataongoka tu. Fihi hudan, ndani ya Taurati mwenye kuiamini kuifuata akaifanyia kazi itamuongoza kumfikisha salama kwa Allah, kama ilivyokuja katika sura ya pili katika aya za mwanzo mwanzo, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina. Kitabu hichi cha Qur'ani wanafaidika nacho wale wacha Mungu, wale wanaoishi na hofu ya Allah. Qur'ani hii ni muongozo itakayowaongoza kuwafikisha salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo na hapa Allah anaisifu Taurati, anasema fiha hudan, ndani ya Taurati kuna uongofu, wa nurun, ndani ya Qur'ani kuna nuru na mwangaza. Ai anzalna taurata ala Musa, tumeteremsha Taurati kumteremshia Musa. Fiha bayanun wadihun, ndani ya Qur'ani muna ubainifu wa wazi wazi wa kila linalohitajiwa na mwanadamu. Wa nurun sati'un, ndani ya Taurati kuna nuru yenye kutoa mwangaza. Yakshifu, inayaweka wazi mashtabaha minal ahkami, hukumu ambazo zimefanya kutokufahamika na kujulikanwa, ukizifata katika Taurati ziko wazi. Kwa hivyo Qur'an, Taurati aliyowateremshia Bani Israila ilikuwa inawatosha wana wa Israila kuongoka, lakini wana wa Israila na hasa wale viongozi wao, mashehe zao, kwa kushirikiana na viongozi wa dunia waliamua kuzibadilisha aya, waliamua kubadilisha hukumu kwa sababu ya kuwapendezesha viongozi wao wa dunia. Ikawa baadhi ya aya ima hazisomwi au zikisomwa hazitafsiriwi kwa sababu tu kuna wakubwa fulani, mpaka ikafika mahala fulani suala zima la hukumu ya rajmi ya kupigwa mawe aliyezini likawa kama limefutwa ndani ya Taurati. Kwa sababu gani? Ilikuwa akizini muheshimiwa yoyote kupigwa mawe inaonekana tabu, lakini akizini mtu wa kawaida huko anapigwa mawe mpaka kufa. Wanyonge na wao wakalalamika, hatimaye hiyo hukumu ikauliwa kiaina. Ndio wanajidai kuja kwa Bwana Mtume kuja kuulizia hukumu ya mzinzi afanywe nini. Ndio Mungu anasema wa kaifa yuhakimunaka wa indahumu taurat, vipi wakufanye wewe hakimu wakati mikononi mwao wanayo Taurati, na Taurati hiyo fiha hukumullahi, ndani ya Taurati muna hukumu za Mwenyezi Mungu. Ni hivyo kama unavyoona leo Qur'ani inapotezwa. Qur'ani ziko baadhi ya aya hazisomwi kwa sababu tu ya fulani au akina fulani. Qur'ani imekuwa inawaogopa watu badala ya watu kuwaiogopa Qur'ani. Ndipo tulipofika leo hapo. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kuwaangalia watu. Inna anzalna taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha nabiyuna, manabii wa kibani Israila walikuwa wanapitisha hukumu mbalimbali kwa kutumia Taurati. Alladhina aslamu, wanawahukumu wale Waislamu. Ay yahkumu bitaurati anbiyau bani Israila Alladhina nqadu lihukumillah, wanao wahukumu wale waliosalim amri, kuzifuata, kuzikubali, kuziamini hukumu za Mwenyezi Mungu. Lilladhina hadu, katika wale Mayahudi, ayahkumuna bitaurati lilyahudi wala yakhrujuna an hukumiha, ikawa hawatoki kutokana na hukumu ya Taurati, wala yubadilunaha, wala ikawa hawaibadili, wala yuharifunaha, wala ikawa hawaigeuzi, wakawa wanawahukumu hao. Na Taurati lilladhina hadu, iangalia hapo Taurati lilladhina hadu, hii Taurati ilipelekwa lilladhina hadu, ni kwa Mayahudi peke yao. Lilladhina hadu, kwa wale Mayahudi. Warabbaniyuna wal ahbar, ayil ulamau minhum wal fuqahau, wanawazuoni wa Mungu. Wanawazuoni wako wengi lakini kuna ulamaullah na ulamau dunia, wamesoma wote, na inawezekana ulamau dunia wakawa na ilmu kubwa, lakini ilmu yao wao wameisoma kwa maslahi ya dunia. Sasa rabbaniyuna hawa ni wanawazuoni, lakini wanawazuoni ambao wamesimama pamoja na Mola wao, wal ahbar, na wanasheria watu wa fiqhi, ayil ulamau minhum wal fuqahau bimastuhfidhu min kitabillah, ay bisababi amri llahi iyahum, walikuwa wakifanya hivyo kwa sababu Mungu aliwaamrisha bihifdhi kitabihi, wakihifadhi kitabu chake, minataharifi watadhyi'i, wasije wakabadilisha kitu wala wasije wakanyongesha kitu. Na sisi ndivyo tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, tusibadilishe kitu wala tusinyongeshe kitu kwa kumwangalia mtu au kwa kuwaangalia watu. Qur'ani isomeshwe, izungumzwe, itafsiriwe kama alivyoagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, wakanu alaihi shuhadaa, na hao wanawazuoni rabbaniyuna wal ahbar walikuwa juu ya hiyo Taurati shuhadaa, wao ndio wasimamizi, mashahidi wa kuilinda na kuisimamia. Ai ruqabaa, walikuwa ndio wasimamizi, wafuatiliaji lialla yubaddala, ili Taurati isibadilishwe, wayughayyara, na isigeuzwe. Fala takhshau nnasa, Waislamu wakaambiwa wale viongozi wa Kiyahudi, Waislamu Mayahudi wakaambiwa na Mola wao, fala takhshau nnasa, katika hukumu za Mwenyezi Mungu, katika da'wa za Mwenyezi Mungu, fala takhshau nnasa, msiwaogope watu, msiwaogope watu. Fala takhshau nnasa, msiwaogope watu. Wakhshauni, niogopeni mimi. Allah anasema aila takhafu, msiogope ya ulama alyahudi, enyi wanawazuoni wa Kiyahudi, annasa, msiwaogope watu. Fi idhhari ma indakum, msiwaogope watu katika kuyadhihirisha na kuyaweka wazi yale yaliyoandikwa ndani ya vitabu vyenu, min naati Muhammadin, kama vile sifa za Mtume Muhammadi, ukweli wa Mtume Muhammadi, warajmi, hukumu hizo za kupigwa mawe. Bal khafuni, bali niogope mimi, fi kitimani dhalika, katika kuficha hayo muliotakiwa msiyafiche, niogopeni mimi.
Maneno haya walikuwa wanaambiwa wana wa Israila, lakini maneno haya anayazungumza Allah subhana kuwazungumza wana wa Israila waliokuwapo katika zama za Nabii Muhammad, ambao wametoka katika maagizo haya ya kwamba wasiwaogope watu, wamuogope Mungu, wasiogope kusema chochote kinachomuhusu mbele ya yoyote. Maana yake nini? Maana yake Mayahudi baada ya kuondoka wale mabwana rabbaniyuna, wale ahbari, khalafa min ba'dihim khalfun, wakaja wale sasa machipukizi wakorofi wenyewe wakaanza na lipi? Adha'u salata. Jambo la kwanza swala wakaitupilia mbali. Jambo la pili watabau shahawati, wakaongozwa sasa na matamanio. Taurati wakaiweka huko, lile ambalo wanaliona litakuwa kikwazo katika maisha yao wanaliweka huko, hata kama ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, na lile jambo litakalowasogeza kwa viongozi wa dunia ikawa wanalipigia upatu ili wawe karibu na viongozi wa dunia kwa ajili ya kupata maslahi ya dunia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawazungumza wana wa Israila hawa ambao wamekuja baadaye, adha'u salata wattaba'u shahawati, fasayalqauna ghayya, watu hawa watakwenda kupambana na moto wa Jahannam. Kwa hivyo mwana wazuoni yoyote ambaye anaogopa kuitafsiri Qur'ani ya Mungu au anaitafsiri kwa sababu ya kumpalilia mtu hata kama hapaliliki, kwa sababu tu ya kujipendekeza kwake, au aya fulani isisomwe mbele ya fulani, fasaufa yalqauna ghayya, kama ilivyokuwa kwa Mayahudi alladhina adha'u salata wattaba'u shahawati, ambao walitupilia mbali swala wakafuata matamanio ya nafsi baada ya kuongozwa na kitabu walicholetewa ambacho Mungu anasema fiha nurun hudan wa nurun, ndani ya hicho kitabu. Tayib, lilladhina hadu, Taurati Mungu aliileta kwa watu maalum. Man hum alladhina hadu, ni Mayahudi peke yao. Ay yahkumuna bitaurati lilyahudi la yakhrujuna an hukumiha, wasije wakatoka wakawa nje ya hukumu ya Taurati. Wala yubadilunaha, wala wasibadilishe hukumu ya Taurati. Wala yuharifunaha, wala wasigeuze hukumu yoyote iliyokuja ndani ya Taurati, kwa sababu sisi ni wa Mungu, Taurati ni ya Mungu, Qur'ani ni ya Mungu. Hivyo basi hukumu alizoziweka Mungu ndani ya Qur'ani ndiyo hukumu zinazokwenda sambamba na sisi wenyewe wanadamu viumbe wa Mungu. Kwa hivyo hukumu yoyote itakayokuwa nje ya Qur'ani kwa mujibu wa Qur'ani, hukumu hiyo ni batili. Na mahakama yoyote itakayohukumu kinyume na Qur'ani, mahakama hiyo kwa mujibu wa Qur'ani ni batil, na kesi hiyo bado haijahukumiwa na itakuja kuhukumiwa siku ya Kiyama. Alafu huyo aliyefanya ujasiri akawahukumu watu nje ya Qur'ani atakuja kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nani alikupa ujasiri uwahukumu waja wangu kwa hukumu ambazo mimi sikuzisema hukumu hizo zitumiwe kwa waja wangu? Tunafahamiana? Tunaizungumza Qur'ani na Uislamu, tunaizungumza dini na sheria. Tukitoka ndani ya darasa letu, wewe huko tena, hiyo ni khiari yako, lakini tunakwambia ndani ya darasa letu hakuna hukumu iliyo sahihi, iliyo halali, inayokubaliwa iliyo nje ya Qur'ani.
Waman lam yahkum bima anzala Allah, na mtu ambaye atafanya kibri akawahukumu watu nje na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, faulaika humul kafirun, hao ni watu waliokufuru, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawachukulia hatua. Kwa nini waliziona hukumu za Mwenyezi Mungu hazifai kwa watu wa Mwenyezi Mungu? Kwa nini wasitengeneze watu wao alafu wakawatengenezea hukumu zao? Tumefahamiana? Tayib. Fala takhshau nnasa, ili ni agizo la Mwenyezi Mungu, usimtukane mtu, usimlenge mtu, lakini katika kufikisha dawa ya Mwenyezi Mungu, fala takhshau nnasa, musiwaogope watu, wakhshauni, niogopeni mimi. Hili ni agizo la Allah Mola wetu, anatuambia la takhafu ya ulama alyahude, musiogope wanawazuoni wa Kiyahudi, annasa, musiwaogope watu, fi idhhari ma indakum, katika kudhihirisha kile kitabu ambacho Mungu amewakabidhini nyinyi katika mikono yenu. Musiogope minaati Muhammadin warajmi, na hukumu za kupigwa mawe wazinzi, bal khafu minni, niogopeni mimi, fiktimani dhalika, ikiwa mtazificha hukumu hizo muniogope, nitawaadhibu. Wala tashtaru, agizo la pili. Agizo la kwanza fala takhshau nnasa, agizo la pili wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala msizibadilishe aya zangu, tafsiri zake, miongozo yake, kwa kumteweza mtu fulani ili mupate maslahi machache ya dunia, msije mkafanya hivyo. Na hili kama kwamba Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anazungumza pia na ummati Muhammadi moja kwa moja. Anasema wala tashtaru biayati, lugha nyingine, msiziuze aya zangu, msizifanye Qur'ani aya za Mungu ndiyo mahala pa kupata chajio chenu. Ikawa mtu anaogopa akitafsiri vingine, inawezekana nafasi aliyonayo akaambiwa, we tafsiri zako ngumu kiasi hichi, kaa pembeni. Sasa aya za Mungu zisifanywe kitega uchumi. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, anasema hivyo Allah, ay la tastabdilu biayati, msibadilishe kwa aya zangu hutwama dunia, kwa kupata mapato haya ya kidunia. Haya mapato ya kidunia, hata kama utakuwa unakula mapema kiasi gani, hata kama utakuwa na gari lenye thamani gani, hata kama utakuwa na jumba la kiasi gani, Allah anasema ma indakum yanfadu, eleweni neema hizo za kidunia mlizo nazo zina mwisho wake hizo. Yamfadu, kuna wangapi walikuwa na vyeo vikubwa vikubwa, mwisho tukawa tunawaona wanatembea mabarabarani, wamepoteza network, hawajui hata wanakwenda wapi maskini. Ma indakum yamfadu, neema mlizo nazo za kidunia zina mwisho, hizo zitamaliza. Acha kuiuza dini yako kwa ajili ya dunia. Acha kuiuza Qur'ani ya Mungu kwa ajili ya dunia. Wama inda Allahi baqin, neema alizoziandaa Allah subhana kwa wenye kushikamana na amri zake ni za milele. Usiuze utu wako, usiuze utu wako. Kuna watu walikaa katika nafasi wakadhani wamehamia hapo, lakini hawakujua watilka Mwenyezi Mungu anasema watilka al-ayyam nudawiluha, hizi ni siku zinazunguka. Ikikupitia zamu na wewe unaweza ukawaona watu wote kama wajinga, ushafahamu eh? Kama wajinga fulani vile, kumbe Mungu kakuzungushia ile zamu na wewe usidhani imeganda kwako, inazunguka eh? Ikisha kukupita nafasi yako, hii dunia ni kama zile mbio za kupokelezana vijiti. Ushafahamu? Wewe utakimbia, ukifika mahala unamkabidhi mwenzio kijiti. Ukitaka ni hivyo, hukutaka ni hivyo. Usiuze dini yako. Taib, wala tashtaru biayati thamanan qalila, musiziuze aya zangu kwa kutaka hutama dunia alfania, mapato ya ulimwengu yanayomaliza. Minarushwati, kama vile rushwa, waljahi, au unafanya hivyo kwa kutaka cheo, wal aradhi lkhasisi, au kupata vitu vidogo vidogo duni vya duniani. Msifanye hivyo, anasema subhanahu wa ta'ala. Waman lam yahkum bima anzala Allah, na mtu yoyote, man ismu am limaudhui lahu am. Ndio maana Mungu akasema waman, mtu yoyote, wa zama zozote, wa rangi yoyote, wa nafasi yoyote, lam yahkum, ikawa hukumu zake sio hukumu bima anzala Allah, zile ambazo Allah ameziteremsha watu wahukumiane kwa hukumu hizo, faulaika humul kafirun, hao bila ya shaka ni makafiri. Ay man lam yahkum bishar'i llahi, yoyote ambaye hakuhukumu kwa sheria za Allah, kaina mankana, vyovyote atakavyokuwa huyo mtu, fakad kafara. Hayo ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu. Man ismu sharti na jawabu sharti, faulaika humul kafirun, fa urabitatul jawab. Kwa hivyo hukumu za Mwenyezi Mungu ndiyo hukumu, nyingine zote sio hukumu. Anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala, kama alivyotwambia yule mwana wazuoni katika tafsiri ya At-Tashil, akatwambia lianna man khalafa kitaba Allah, mtu atakaye kwenda kinyume katika hukumu zake na kitabu cha Allah, wabadalahu, alafu akabadilisha maamuzi yaliyokuja ndani ya kitabu cha Allah, fada'awahu limani, madai ya kudai yeye ni mu'min batila, hayo madai siyo ya kweli. Tunafahamiana vizuri eh? Tayib, hayo madai siyo ya kweli. Anatuambia hivyo subhana, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun faqad kafara. Alimamu Zamakhshari anasema waman lam yahkum bima anzala Allah mustahinan bihi, akiziona hukumu za Mungu si lolote si chochote, faulaika humul kafirun wadhalimuna walfasiquna wasfun lahum, hizo ni sifa zao wasiohukumu kwa kitabu cha Allah, bilutuwi, kwa kupindukia kwao na kufanya kwao jeuri, fi kufurihim, katika ukafiri wao, hata dhalamu ayati llahi, mpaka wakafika mahala wakazidhulumu na aya za Mungu. Kule kuto kuzihukumia aya za Mungu, maana yake watu wanazidhulumu aya za Mungu, wanazidhulumu aya za Mwenyezi Mungu, bil istihzai, kwa kuzifanyia shere, wal istihana, na kuzidhalilisha, watamarradu, wakaenda mbali na jeuri, bi an hakamu bighairiha, mpaka wakafika mahala Wakatoa maamuzi kwa hukumu zilizo nje ya aya za Qur'ani. Kwanza waliidhalilisha na kuidharau Qur'ani yenyewe, waliifanyia istihizai na kejeli, hata kama hawasemi hivyo, lakini matendo yao ndiyo yanayoonyesha kwamba Qur'ani si lolote si chochote, hizo hukumu zilizomo si lolote si chochote, hukumu hizo haziwezi kuwapa watu haki. Kwa hivyo haki ndiyo wakakaa wao kutengeneza hukumu zitakazowapa watu haki zao kwa mawazo yao. Maana yake kwanza waliidharau, waliifanyia kejeli Qur'ani, wakakiona ni kitabu kilichopitwa na wakati. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Qala Abu Hayyan, Abu Hayyani na yeye anatuambia wal ayatu, na hii aya wa in kana dhahiru, hata kama uwazi wake unavyoonekana, min siyaqiha, kutokana na mkumbo wa aya yenyewe, annal khitaba fiha lilyahudi, kama kwamba waliokuwa wanazungumzwa hapa ni nani? Mayahudi eh? Illa annaha ama, isipokuwa tusifungike kwamba aya hii ilizungumza Mayahudi. Hii ni aya imeenea fil yahudi wa ghairihim, toka Mayahudi na akina sisi wote. Wa kullu ayatin, na aya yoyote, waradati fil kufari, iliyokuja kuhusu makafiri, tajuru bidhailiha, inaburuta mkia wake, ala uswati lmuminin, pia inawakamata na wale maasi wa kiimani. Ilikuja moja kwa moja kuwazungumza makafiri eh? Lakini na wakitokea waumini wenye kufanya maasi, na wao nao inawaburuta kwa ule mkia wake. Tumefahamiana. Makafiri wameambiwa wataingia motoni, na watu wasioswali ashbahu lilkufari, si ndio? Watu wasioswali wanafanana zaidi na makafiri, na ndio maana watu watakapokwenda motoni, wale wasioswali wakiulizwa ma salakakum fi saqar, wanasemaje? Qalu lam naku minal musallin, kwa sababu swala kwa sehemu kubwa inawapelekea watu kuonekana wamekubali maamuzi ya Mungu, na wasioswali inaonekana wazi ni ashbahul kafirina wal munafiqina, kwa hivyo wanakwenda zao motoni. Hayo ni maneno ya mwanawazuoni Abu Hayyan. Tayib, wakatabna alaihim fiha, ndani ya Taurati tulihukumu sisi, tulitoa maamuzi ndani yake, anna nafsa, kwamba mtu akiua binafsi, anna nafsa binafsi, kwamba mtu atauliwa kwa sababu na yeye aliua. Anna nafsa binafsi, mtu atauliwa ikiwa na yeye aliua. Hiyo ndiyo hukumu yake. Leo wamekuja watu wanaoitwa watu wa haki za binadamu, wanapiga kelele, kwa nini mtu auawe ikiwa mtu amemuua mwingine? Sasa hapo ndiyo pana huruma, hapo ndiyo pana dini hapo. Kwa nini na yeye auawe tena? Ala, yule aliyeuawa kwa nini aliuawa? Kama nyie mna haki za kibinadamu, mna sheria kweli ya kuwatetea watu, kwa nini yule aliyeuawa sheria haki yake isitetewe? Kwa sababu kafa hawezi kusimama, nataka haki yangu. Anao warithini wake, anao watetezi wake. Alafu mtu aliyouliwa ndugu yake anapofungwa yule muuaji, huyu aliyeuliwa ndugu yake kapata nini? Kapata nini wakati yule anakula maharage ya bure kule? Na ikiwezekana kuna siku anaweza akapata msamaha, anarudi tena pale pale katika familia yenu mnamuona, wakati nyinyi mzazi wenu kashampoteza. Faida yake iko wapi? Hao watetezi wa haki za binadamu wanakitetea nini hapo? Alafu aliyemuumba mwanadamu asiwe na huruma na mwanadamu, akawe mwanadamu aliyeumbwa Ndio ana huruma na mwanadamu? Haiwezekani. Mungu anatuambia ameshahukumu ndani ya Taurati. Amehukumu nini? Anna nafsa, kwamba nafsi itauliwa binafsi, ikiwa nafsi hiyo iliua nafsi nyingine. Ai faradhna, tumewajibisha na kuhukumu ala alyahudi fi Taurati anna nafsa, kwamba nafsi tukutalu binafsi. Tumesoma katika Suratul Baqara aya kama hii ilipoteremka, walakum fil qisasi hayatun. Mwenyezi Mungu alizungumza kwamba kuna kisasi, ni haki mtu aliyeuliwa wake na yeye apeleke taarifa, ikithibiti kuwa kauliwa mtu wake na yule pachukuliwe kisasi na yeye auliwe. Watu kidogo wakawa bado hawakufahamu. Sasa ndio tutakuwa tunajenga tunabomoa. Mungu akawaambia walakum fil qisasi hayatun, nyinyi katika kupitishiwa hukumu hii ya kulipiziana katika kukatana mikono, kung'oana meno, kutoana macho, kukatana masikio, ikiwa patakuwa pana hukumu ya kulipiziana, basi nyie ndio muko salama. Na mtu akijua kama nitamkata mkono mwenzangu, ikithibitika na mimi nakatwa mkono wangu, hawezi kufanya jeuri ya kumkata mkono mwenziwe. Huko ndio kwenye usalama wenyewe na uhai wenyewe. Umefahamu? Tayib, anasema hivyo subhana wal aina, na jicho litatofolewa kwa maksudi tufu bila aini, ikiwa huyo mtu alimtofoa mwenziwe jicho na lake halitabaki salama. Mtu ataishi kwa adabu, ataishi kwa adabu. Wal aina bil aini, anasema Allah, ai tufqau bil aini idha fuqiat biduni haqqin, litatobolewa jicho la mtu itakapokuwa jicho lililotobolewa mwanzo limetobolewa kwa njia za dhulma. Wal anfu bil anfi, atakatwa mtu pua yake ikiwa na yeye alikata pua ya mwenzake. Hivyo ndiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu, yujdau bil anfi idha qutia dhulman, itakapokatwa kwa njia ya dhulma. Wal udhunu bil udhuni, mtu akimkata sikio mwenzake na lake litakatwa. Hiyo ni hukumu, tuqta'u bil udhuni. Wasinna, na jino bisini. Hili neno nataka kulitafsiri naogopa kidogo Maana yake lilikuwa limeleta balaa kubwa hilo. Wasinna bisini, jino kwa jino. Sasa wewe ukiambiwa jino kwa jino alafu unalalamika wewe, angalia anasema jino kwa jino, aka kwani wewe ulikuwa unakusudia uning'oe langu? Umefahamu eh? Ukiwa una wasiwasi kama ukiambiwa ukinikata mkono nitakukata, itakuwaje unikate wangu? Maana yake wewe ulikuwa unanikusudia unikate mimi, wewe hujaridhika. Ushafahamu eh? Kwa hivyo wal aina bil aini wal anfu bil anfu wasinu bisinni wal udhunu bil udhuni waljuruhu, na hata majeraha, mtu kamkata mwenziwe jisu mpaka katika mfupa, litapimwa urefu huku na huku, na yeye ashikwe akatwe piu mpaka katika mfupa ngo, kila mtu ende mnazi mmoja. Adabu itapatikana. Umefahamu eh? Wengine wakiiba anaenda kuchezea miaka 3, mwingine akiiba anaambiwa rejesha pesa. Namna hiyo hatwendi. Waljuruhu qisasun ay yuktasu min janiha, patachukuliwa kisasi kwa mtu aliyefanya jinai hiyo ya kumjeruhi mwenzake jeraha Bi an yufala bihi, atafanyiwa na yeye mithlu ma faalahu bilmujna alayhi, mfano wa kile alichokifanya yeye kwa yule aliyefanyiwa jinai. Wa hadha fil jarahi allati yumkinu fiha almumathala, ili jeraha kuchukuliwa kisasi ni katika yale majeraha ambayo inawezekana kufanana.
Wala yukhafu ala nafsi minha, wala jeraha lenyewe hapaogopewi kama atakatwa hapa anaweza akafa. Faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratun lahu, ay faman afa, mtu anaweza akauliwa ndugu yake, haki ya kusamehe anayo, wale mawali zake wanayo haki ya kusamehe. Kama kamuua basi siye tunamsamehe, wanayo haki hiyo Wanayo haki hiyo, lakini haki ya kudai kisasi ipo pale pale. Lakini wakisema tumesamehe, basi ndio aya inavyosema faman tasaddaqa bihi au tusaddiqa, faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratun lahu. Ibn Abbas anasema faman afa anil jani, atakaye msamehe aliyefanya hiyo jinai, watasaddaqa alaihi, akamtasaddakia, fahuwa kafaratun, hiyo ni kafara lilmatlubi wa ajrun lithawabi, ni kafara ya kile chenye kutakiwa na malipo kwa kile kinachotakiwa. Wakala Tabari, Imamu Tabari anasema man tasaddaqa min ashabi lhaqi, atakayetoa sadaka, yani atakayetasadaki kile kisasi katika wale wanaopasa kuchukua kisasi, waafa akasamehe, fahuwa kafaratun lahu, ay lilmutasaddiqi, ni kafara ya yule mwenye kutoa sadaka. Wa yukaffiru Allahu dhunubahu, Mungu atamsamehe madhambi yake huyo aliyosamehe, liafuihi, kwa kule kusamehe kwake, wa isqatihi haqqahu, na kule kuiangusha haki yake. Mtu kauliwa mtu wake akasamehe, sasa ile kusamehe ni kafara yake yeye huyu aliyesamehe ya madhambi yake yeye baina yake na Mola wake, sio kafara kwa yule aliyosamehewa. Kafara kwa huyu aliyesamehe. Nimeuliwa mtu wangu, nikasema basi mie nimekusamehe, kwa hivyo kafara hiyo ya madhambi yangu mimi niliyomsamehe yule, kwa sababu Mungu pia anapenda kusamehe. Tumefahamiana? Tayib, aya inarudi tena, waman lam yahkum bima anzala Allah, mtu ambaye hukumu zake zitakuwa hazitokani na hukumu alizoziteremsha Allah, faulaika humu dhalimun, hao kwa hakika ni wadhalimu, hao madhalim, ailmubalighuna fi dhulmi limukhalafati shar'i llah, wamekwenda mbali mno katika dhulma ya kuzidhulumu nafsi zao kwa kule kwenda kinyume na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inaendelea, Maula almawali jalla jalalu anasema wakafaina ala atharihim biisa, baada ya kuondoka Musa na kuondoka wale ruhuban na kuondoka wale ahbar, tukampeleka baada yao Isa ibn Maryam. Sawa, Isa ibn Maryam. Qur'ani kila ilipomtaja Isa imemtaja Isa ibn Maryam. Kwa sababu gani? Ya kuondosha ile shubuha walioitengeneza manaswara kwamba Isa ni mtoto wa Mungu. Mungu kila anapomtaja anamtaja Isa ibn Maryam. Tunafahamiana eh? Musaddiqan, mtume huyu alimpeleka Allah kwa ajili ya kuja kuyathibitisha lima baina yadaihi, yale yaliyotangulia kabla ya ujio wake. Baina yadaihi, yale yaliyotangulia kabla ya ujio wake. Katika lugha ya sheria, sisi hapa tulipo, yale yaliyopita huku nyuma 2022, 2010, 2000 na nyuma huko, yale ndiyo mbele, kwa sababu yale ndio tunayajua. Ya kesho hayo ni nyuma, hatujayajua. Tumefahamiana? Sisi katika lugha yetu ya Kiswahili tunasema mbele huko tunakoelekea. Katika lugha ya sheria Huku tunakotoka ndiyo mbele, huko tunakokwenda ndiyo nyuma. Tumefahamiana vizuri? Ehe, ndio hata ile hadithi khairul quruni qarni, karne bora kabisa ni ile yangu, ndiyo karne ya mbele kabisa, ya mwanzo kabisa. Alafu tena sie huku tuko mkiani baba, eh? Kila ukirudi nyuma zaidi ndio jahazi linapigwa mawimbi zaidi nyuma huko. Ndio hizi bakora tunazochezea. Ukitaka kuijua Zanzibar imebadilika, waulize madereva wa bodaboda, utajua kwamba Zanzibar sio ile tena. Nakwambia hakika kabisa, waulize madereva wa bodaboda, wana kibarua kipevu kuanzia saa 10 alfajiri, 9:30 kurejesha mizigo mitaani. Hiyo mizigo inavyorejeshwa shekhe, nguo walizovaa ukiwaona unaweza ukajiuliza mara mbili, sisi tuko Zanzibar? Umefahamu eh? Tayib. Anasema Mwenyezi Mungu, wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humu dhalimun wakafaina ala atharihim, tukafatisha baada ya hao akina Musa na Ruhuban na Ahbar kutangulia, tukamfuatisha Isa ibn Maryama musaddiqan, yeye alikuja kuthibitisha kama anavyosema mwenyewe, sikuja kutengua mimi eh? Sikuja kutengua Taurati. Isa hakuja kuitengua Taurati ya Musa, bali alikuja kuisadikisha na kuinga nguvu lima baina yadaihi minat taurati, ay atba'ana ala athari annabiyina bi Isa ibn Maryama, tukampeleka Isa eh? Tukampeleka Isa mwana wa Maryam, bwana wa Maryam, wa arsalnahu aqibahum, tulimpeleka baada yao, musaddiqan lima taqaddamahu min at-taurati wa atainahu al-injil, na yeye tukampa kitabu cha Injili, fiha huda, kitabu hicho ndani yake kuna muongozo wa nurun, na kitabu hicho ndani yake kuna mwangaza. Haiwezekani kitabu cha Mungu alafu kiwaambie watu wamwabudu mwanadamu wenza wao eh? Wakati Mungu mwenyewe anatangaza tauhidi, hiyo haingii akilini eh? Kwa hivyo hakuna Taurati wala Zaburi wala Injili iliyokuja kutangaza kwamba mwanadamu amuabudu mwanadamu mwenziwe au mwanadamu amuabudu kiumbe mwenziwe. Hakuna hiyo. Ili balaa wamelianzisha manaswara baada ya kuondoka kwa Isa kwa karne, kwa miaka 300, karne tatu, ndio anakuja kutokea mtu anakuja kudai, kwani nyie mnamuonaje Isa? Nafikiri Isa alikuwa mwanadamu, yule alikuwa mtoto wa Mungu bwana. Umefahamu? Tayib. Hudan wa nur anzalna alayhi al-injil fihi hudan ila alhaqi, ndani ya kitabu hicho kuna muongozo wa kuwafikisha watu katika haki. Wa nurun yustadhau bihi, na nuru ambayo unapatikana mwangaza kwa nuru hiyo, unapatikana mwangaza kwa nuru hiyo, fi izalati shubuhati, katika kuondosha mambo ya shubha. Ndiyo yule sahaba mmoja anakwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Kaabu ibn Zuhair, ambaye katika wale waliohukumiwa mahala popote atakapokutwa auawe kwa mabalaa aliyoyafanya kumfanyia Mtume na Uislamu. Walikuwa kama watu 17 18, popote watakapokutwa. Zaidu huyo nani nimemsema, Kaabu ibn Zuhair, akaona salama hapa ni penye penye, Mtume yuko Maka, yeye akapenya penya akatangulia kufika Madina. Anajua popote nitakapoonekana, maadamu Mtume kasema vile, sina salama.
Akapenya penya mpaka Mtume akarudi Madina. Mtume yuko msikitini, Kaabu bin Zuhairi akaingia msikitini, akaanza kuimba hayo mashairi wanayoambiwa siku hizi. Wanaoimba mashairi ni baradhuli na wanaosikiliza nao vile vile mabaradhuli. Sijui maneno haya ya kifedhuli mtu anayapata wapi sijui. Umefahamu eh? Basi Kaabu bin Zuhairi akaimba mashairi mpaka akafika wa inna rasulallahi la saifun yustadhau bihi muhannadun min suyufi llahi maslulu, au wa inna rasulallahi la nurun yustadhau bihi, mtume wa Mwenyezi Mungu ni nuru, kupatikana mwangaza kwa kupitia Mtume Muhammad. Kwa sababu watu hawajui hata majazi ya sababu na nini. Kwa sababu ya Mtume Muhammad hupatikana mwangaza, yustadhau bihi min suyufi llahi maslulu. Mtume sallam akachukua kishari chake akamtunza Kaabu bin Zuhair. Watu wakifanya fujo katika kuimba mashairi wanakosea wao, lakini usiwambie wanaoimba mashairi ya dini haya ukawambia hao watu hawana maana. Sio hivyo. Tumefahamiana? Basi ndani ya Taurati kulikuwa kunapatikana mwangaza, Kunapatikana nuru, Mwenye kuifata anafika salama kwa Mola wake. Tunakwenda pamoja. Wahudan, vile vile ni muongozo wa mauidhata, ndipo wa atainahu linjila hudan wa nur, alafu wa musaddiqan lima baina yadaihi min at-taurati, na tulimpeleka kwa ajili ya kusadikisha kile kitabu kilichotangulia kabla yake ambayo ni Taurati, Mu'tarifan bi annaha min indillah, tulimpeleka na kumkirisha akakiri kwamba kitabu cha Taurati min indillah. Watakriru, na kule kurejea rejea, liziadati takriri, Watakriru liziadati takriri, ile takriri ile karara kwa ajili ya kuzidisha kutia mkazo. Wahudan, pia ni muongozo wa mauidhatan, vile vile ni mawaidha, lakini lilmuttaqina, mawaidha yanakuwa na nafasi kwa watu wenye kumuogopa Mungu. Watu wasiomuogopa Mungu, we utatoa mawaidha mpaka upasuke wewe, Lakini wa mauidhatan lilmuttaqina fadhakir innama fadhakir in nafaati dhikra sayadhakaru man yakhsha. Wewe toa mawaidha, ndio kazi yako. In nafaati dhikra, yakinufaisha mawaidha, yasinufaishe mawaidha, wewe fanya kazi hiyo. Yafahamu? Sayadhakaru man yakhsha, atakayewaidhika yule anayemuogopa Mungu. Wayatajannabuha al-ashqa, yule shaqii atajiepusha na mawaidha hayo, ataondoka, hayafanyii kazi yoyote. Alladhi shaqii, ambaye kwa kuyapuuza mawaidha ya Mungu, yasila nara al-kubra, ataingia katika moto mkubwa wa akhira. Thumma la yamutu fiha wala yahya, akisha kuingia motoni huko hawi na uhai wa kusema ana enjoy, wala hafi akasema amegombokana na adhabu. Hiyo ndiyo hali itakavyokuwa. Tayib, lilmuttaqin. Basi waliyahkum ahlul injil, watoe maamuzi ya maisha yao ahlul injil, wale watu wa Injil, bima anzala Allah, kwa kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu, fihi, ndani yake. Ay wa ataina Isa ibn Maryam al-injil wa amarnahu, tukamuamrisha yeye, wa atibaahu, na wafuasi wake, bilhukumi bihi, watoe maamuzi katika kesi mbalimbali zimo ndani ya ile injili yao. Sawa, bilhukumi bihi. Alafu akasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun, watu wasiohukumu kwa hukumu alizoziteremsha Allah wajielewe tu kwamba wao ni mafasiki, wajielewe kwamba wao ni madhalimu, Wajielewe kwamba wao ni makafiri. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukamilishe darasa letu. Wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi. Haya maneno yahamishe kwanza kwa Bwana Mtume. Ona wewe leo uko mubashara, unamsikia Mungu moja kwa moja kama ilivyokuwa Musa wakati akiwa katika Jabali Turi Sainaa. Anamsikia Mungu moja kwa moja, anazungumza naye. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah. Jione kama wewe na wewe uko katika Jabali Turi Sainaa, anakuzungumza hivi Mwenyezi Mungu. Wa anzalna ilaika, hapo ninapotaka ujione ni hiyo kafu. Mungu anazungumza na wewe mubashara, anakwambia wa anzalna ilaika, tumeteremsha kukuteremshia wewe. Sema Mungu anazungumza na mimi, hiyo wewe anasema yeye kuniambia mimi. Wa anzalna ilaika, tumeteremsha kukuteremshia wewe alkitaba, tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani bilhaqi, kitabu ambacho kimeshikamana na ukweli mtupu, kitabu ambacho hakina shaka, kimeshikamana na haki, kitabu tulichokuteremshia. Ai anzalna ilaika ya Muhammad alquran biladili, Qur'ani iliyoshikamana na uadilifu, wasidiki, Qur'ani iliyoshikamana na ukweli, alladhi, ukweli ambao la raiba fihi, haupaswi kufanyiwa shaka. Musaddiqan lima baina yadaihi minal kitabi, kitabu hichi kimekuja kuyathibitisha yale ya kweli yaliyotangulia kabla yake na kuyatoa katika vitabu hivyo yale ya uongo yaliyotiwa ndani yake. Qur'ani imekuja kufanya kazi hiyo. Wa muhaiminan alaihi, alafu kitabu hiki ndiyo hakaman ala ma qablahu minal kutubi, vitabu vyote tegemeo lao ni Qur'ani. Kama watatuletea Mayahudi Taurati, kama watatuletea Manaswara Injili, tunalinganisha lililozungumzwa ndani ya Qur'ani ndani ya Taurati limo, shafahamu? Kama halimo, maana yake hilo halikuwamo ndani ya Taurati, limeongezwa na watu. Kwa hivyo Qur'ani muhaiminan alaihi ndiyo nguzo ya vitabu vyote vilivyotangulia. Tunafahamiana? Kama ilivyo Mtume Muhammad mwenyewe ndiyo muhaimina wa mitume yote. Kabla ya kupewa utume, mtume yoyote alipewa masharti. Mimi nataka kukupa majukumu wewe, lakini majukumu hayo nitakayokupa, kuna mtume wangu nataka kumpeleka, hajulikani zama gani nitamleta kwa nyinyi wanadamu. Anawaambia haijulikani, lakini ikija kusadifu katika zama zako wewe ndio akaja akatokea huyo mtume wangu Muhammad, itabidi wewe usalim amri, uwe mfuasi wa mtume huyo. Je, umekubali? Waliulizwa mitume wote hivyo Wakakubali. Kwa hivyo unaweza ukasema mitume wote wamepata utume kwa kutambua kwanza utume wa Mtume Muhammad. Hata mtume mwenyewe hajaumbwa, hajaja duniani. Ushafahamu? Wa akhadhtum ala dhalika isri, mmechukua ahadi hiyo. Akrarna. Mungu akawaambia fashhadu, nyewe wenyewe kuweni mashahidi, wa ana maakum minashahidin. Kabla hawajapewa utume wamtambue kwanza Nabii Muhammad. Afu moja kumzungumza tu Mtume Muhammad unamtaja kiwepesi wepesi, Ukiambiwa ya mahiya dhunubi, assalamu alaika ya mahiya dhunubi, shirki hii. We vipi, shirki iko wapi? Wewe ndiyo mshirikina kwa sababu una tafsiri, tafsiri sio. Na kama hujui kitu si vibaya kusema mie hili sijui, kwani sio aibu eti hakuna anayejua kila kitu? Usilazimishe kitu usichokipenda wewe kiwe hakifai kwa wote. Umefahamu?
Usilazimishe kitu usichokipenda wewe kiwe hakifai kwa wote. Na kama hujajua wewe sio maana yake basi vitu vyote ndio sivyo, kwa sababu wewe hukukijua. Haiwezekani. Leo watu mpaka wanatoka wanakufurishana, shekhe huyu hapa, huyu mtu fulani, huyu kafiri huyu. Ukafiri wake nini? Amesema Ibn Baz, amesema Muhammad Abdul Wahhab, amesema nani? Saleh Uthaimini, Saleh yule Saleh al-Fauzani amesema. Kusema kwa Saleh al-Fauzani sio hoja. Tunataka aya na hadithi sahihi inayomzungumza huyu sio Muislamu. Kama kwa kusema hivyo tu, kuna waliotangulia kusema wamemzungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Nenda kamwangalia Ibn Hajar al-Haytami anamzungumzaje Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kaangalie katika Hashiatu Swawi, ndio tuamini hivyo. Unatuambia fulani kasema fulani huyu sio Muislamu. Aka hayo watu wengi wanasema ndio kweli. Tayib, tumalizie. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun. Wa anzalna ilaika alkitaba. Allah tabaraka wa taala, hebu tujisogeze kwake tuone maneno haya, wa anzalna ilaika alkitaba, kama kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe mubashara, amekuteremshia kitabu bilhaqi. Wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab. Kitabu hiki kimekuja kuyathibitisha yale yaliyotangulia katika vitabu vingine. Yatakayooana na Qur'ani yatakuwa hayo ndiyo sahihi, yasiyooana na Qur'ani hayo yatakuwa batil. Ndiyo maana musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi, na hivyo vitabu vingine vyote usahihi wao unategemea Qur'ani tukufu. Qur'ani ikisema kwamba Isa siyo mtoto wa Mungu, hata kama Injili itasema hivyo, tunaichukua Qur'ani, maneno yake ndiyo sahihi, na yale yaliyosemwa katika Injili ni maneno batil, sio aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu. Ndio maana wa muhaiminan alaihi fahkumu bainahum, basi Muhammad kama kiongozi wao Waislamu, hukumu baina yao bima anzala Allah, kwa hukumu zile alizoziteremsha Allah. Anaambiwa kiongozi kwa sababu ndio msimamizi wa hukumu na mambo, si ndio? Mtume wetu ndio kiongozi wetu, na atakayeshika nafasi ya uongozi ndio anayeambiwa hivyo, fahkum bainahum bima anzala Allah. Kama wewe ni kiongozi wa hukumu baina yao kwa hukumu alizoziteremsha Allah. Ay fahkum ya Muhammad baina nnas bima anzala Allahu ilaika fi hadha alkitabi alazim wala tattabi'i ahwaahum. Watu ziko sheria zao walizozitengeneza kwa matamanio yao ya nafsi. Usije ukazifata sheria hizo, hizo sizo. Anaambiwa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Allah Subhana, Allah Subhana anamwambia mtume wake, anakwambia na wewe yote ya khitabu unaweza ukaacha kwa bwana mtume ukasema bado anaendelea kuzungumza na wewe mubashara. Wala tattabi'i ahwaahum, ziko sheria zilizotengenezwa kutokana na matamanio ya watu, nafsi zao, Wakaamua kutengeneza wakaita wenyewe sheria. Wewe usizifuate hukumu hizo. Amma jaaka minal haqi, ukaziacha sheria na hukumu ambazo zimekujilia wewe ambazo ndio za haki kabisa, Usiziache hizo ukazifuata zilizotengenezwa kwa matamanio ya watu. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila umma Allah anasema tumeujaalia shir'atan wa minhaja, tumeujaalia kuuwekea sheria maalum, kuwekea njia maalum, njia iliyo wazi kabisa, khasan inahusika bitilkal umma. Kwa hivyo tukiwa katika ummati Muhammad, tukiwa katika zama za Nabii Muhammad, kuna sheria zake na minhaji zake za kupita. Hatuwezi tena tukarudi tukahukumiana Kwa hukumu zilizohukumiwa wakati wa Isa. Tunafahamu eh? Likullin ja'alna shir'atan wa minhaja. Allahumma, ewe Mola wetu mtukufu subhana, nas'aluka ridhaka wal janna, tunakuomba radhi zako, tunakuomba pepo zako, wa naudhu bika min sakhatika wan nar, na tunajikinga na kutaka hifadhi kwako, tusalimike na ghadhabu zako na moto wa jahannam. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.